Twende Warumi 12 pale. Siri ya wewe kupanua mwaka, nimesema ni adui yako afungue kinywa. Ungamfinyaze kinywa yeye, unafungaje kinywa? Siri ndio hii hapa, imani. Warumi 12 pale, twende haraka haraka. Haya maneno ni maneno mazito sana. Mbona haya maneno yanakuja namna hii? Kuna watu wanahitaji mwaka huu wakamfurahikie Mungu. Wamechekwa, wamedharauliwa, wamesimangwa mwaka jana. Ndio hapa anasema anzia pale 18, yamkini kwa upande wenu, anzia pale wapi? Anzia 17, msilipe mtu, anzia pale mpaka ufikie wapi? Lile fungu la mwisho kabisa la 21, 17. Yeye aliye katika imani, yeye aliye anamwamini Mungu, yeye aliye na maisha ya kiungu, the godly life, yani maisha ya kiutaua yamejaa matendo haya. 17 inasemaje?
Msimlipe mtu uovu kwa uovu.
Msilipe mtu nini? Endelea.
Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote.
Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote,
Kama yamkini
yaani kwa yamkini kwa upande wenu
kwa upande wenu, mkae katika amani na watu wote.
Mujifunze na kung'ang'ana kukaa na amani na watu wote.
Wapenzi, msijilipizie kisasi,
Wapenzi, usilipize kisasi wewe,
bali pisheni ghadhabu ya Mungu.
Mpishe Mungu. Haleluya! Ndani ya huu mwaka mpishe Mungu, pisha ghadhabu ya Mungu ipite mbele yako, ipishe. Kwa kutenda mema unapisha ghadhabu ya Bwana. Endelea.
Maana imeandikwa, Kisasi si juu yangu mimi,
Maana imeandikwaje? Kisasi ni juu yangu mimi Bwana,
mimi nitalipa, anena Bwana.
mimi nitalipa, Anena Bwana.
Lakini adui yako akiwa na njaa,
Lakini adui yako akiwa na njaa akija mlangoni mwako, mpe wale.
mlishe; Akiwa na kiu,
Achita shikayo nachi usimlungire kwa mazi, mpe mazi anywe.
Mnyweshe. Maana ufanyapo hivyo,
Maana ufanyapo hivyo utaonekana mjinga, lakini mwerevu kwa Mungu. Alipe sana Yesu. Na hivyo ndivyo ambavyo tunafumba hivyo vinywa vya maadui. Haya ana maanjio. Aliko Yesu. Aendelea.